Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Akiwa katika bukta yenye mchanganyiko wa rangi. Angalia jinsi inavyoanza, angalia Twaha anapokwenda, angalia Twaha anaposukuma ngumi yake. Ameanza mapema kama Matumla anavyosema kwamba ukianza basi uanze kwenye kona. Sikia kelele za mashabiki wa Tanzania wanaposhangilia ndani ya uwanja huu. Ni Twaha Kiduku anajaribu kupeleka ngumi, lakini naona ilikuwa ni ngumi ambayo haikuwa na ufundi mkubwa. Inaitwa ngumi ina kama lingekuwa ni shuti wale watu wa soka anasema sijui mwana nikome, lakini haikuweza kufika pale inapotakiwa. Jimmy pamoja na Matumla tunaiangalia raundi hii ya kwanza ikiwa imeanza kivingine kabisa, tofauti na ngumi zote ambazo tumeziangalia mpaka muda huu.
Mimi ninasema ninachotaka kusema, nasema kwamba Kiduku asiwe na papara. Asiwe na papara sana. Atulie, angalie, ndio apige ngumi lakini za akili. Sio anze na papara.
Haya, asiwe na papara. Jimmy, naona umetulia bado unasoma.
Niko nasoma jinsi ambavyo Twaha kaanza pambano, kaanza kwa kasi kubwa sana. Amemsumbua kidogo ndugu yetu Ramabulu na anaendelea.
Twaha Kiduku anaamsha maelfu ya Tanzania walioko uwanja wa Uhuru kwa kupeleka ngumi mfululizo, lakini bado kuna utulivu mkubwa sana kwa Francis Ramabulu. Pamoja na kufanya mashambulizi yote, haonekani kutetereka, bado anaonekana anamsoma nini anakifanya na bado anamwangalia Twaha kwa ndani kabisa.
Unamwangalia mpinzani wako. Kwa hiyo amerudi back to basics na ametumia akili nyingi sana Ramabulu. Na lakini anavyokwenda Twaha natumai ataendelea hivi hivi kwa sababu asije akajichosha raundi ya tatu.
Njano tayari amepata support nyingi ya kwamba raundi ya kwanza anaongoza yeye. Ramabulu sasa mnamuona naye akichungulia, anaangalia, amekula moja ya kidevu pale pale alipoinama, ndio pale pale alipokwenda, anaweka goti lake, anasikilizia akiwa anatumia professionalism kabisa, badala ya kuinuka kwa papara kachukua nafasi yake, goti likiwa chini ili asipoteze timing. Twaha anapeleka ngumi nyingine tena, Ramabulu anamwangalia Twaha, hataki kuachia. Twaha anakwenda, hataki kumpa chance.
Asimpe chance, asimpe chance.
Twaha anakwenda, hataki kumpa muda.
Asimpe muda, asimpe chance.
Ramabulu anajaribu kuchukua cha urembo Palasa, anaambia pia achia.
Asimpe muda.
Twaha Kiduku anapeleka ngumi mfululizo tumboni, kichwani, anamuondoa, hataki akae naye karibu kabisa. Na unapoweza kuona ni kwamba mashabiki hao wanapiga makelele ikifanya vitu vyake. Jimmy,
Yani hapa sasa hivi ni Twaha tu atulie, maamuzi yako mikononi mwake sasa hivi. Naona kwamba ndugu yetu kutoka South Africa Ramabulu kidogo ameanza kuchoka choka na zile ngumi zimetoa madhara makubwa sana. Kwa hiyo Twaha tulie tu kidogo.
tuonyeshe kile ambacho tunacho na kupata sifa. Na sidhani kama mheshimiwa anaangalia sasa hivi Twaha akipoteza Jimmy inakuwaje?
Mimi ninachosema, yani kama anavyosema rais wetu, ni kupiga kweli kweli. Ukipata muda piga kweli kweli. Na ndio anachofanya Kiduku. Kiduku kwa kweli sasa hivi hata mimi ananifurahisha. Anapiga kweli kweli.
Sikia makelele ya mashabiki wa Tanzania walioko ndani ya uwanja wa Uhuru. Twaha Kiduku, Twaha anamweka kwenye kona. Refa anasema hapana, hapana, haiwezekani.
Safi sana, safi sana. Mchezo umekwisha.
Ngumi zote mwenzako hajajibu, mwenzako hajajibu.
Safi sana. Safi sana.
Sikia kelele wa Tanzania, sikia wa Tanzania wanapompigia kelele wakishangilia. Twaha Kiduku amemaliza, Twaha Kiduku amelinda heshima.
Safi sana. Amemaliza mchezo.
Jimmy Kabwe
Safi sana. Amefanya kitu ambacho kwa kweli kilikuwa kinahitajika kwa muda mrefu. Angekuwa ameshamaliza hii kazi mapema kama angefanya kama alivyofanya katika raundi hii. Kusema kweli, lakini amepata mpinzani. Huyu mpinzani ni jasiri kweli, na ni mzoefu, na kama
njano tayari amepata support nyingi ya kwamba raundi ya kwanza anaongoza yeye. Ramabulu sasa mnamuona naye akichungulia, anaangalia, amekula moja ya kidevu pale pale alipoinama, ndio pale pale alipokwenda, anaweka goti lake, anasikilizia akiwa anatumia professionalism kabisa, badala ya kuinuka kwa papara kachukua nafasi Yake goti likiwa chini ili asipoteze timing. Twaha anapeleka ngumi nyingine tena, Ramabulu anamwangalia Twaha, hataki kuachia. Twaha anakwenda, hataki kumpa chansi.
Asimpe chance, asimpe chance.
Twaha anakwenda, hataki kumpa muda.
Asimpe muda, asimpe chance.
Ramabulu anajaribu kuchukua cha urembo, Palasa anaambia pia achia.
Asimpe muda.
Twaha Kiduku anapeleka ngumi mfululizo tumboni, kichwani, anamuondoa, hataki akae naye karibu kabisa, na unapoweza haya, hasiwe na papala. Jimmy, naona umetulia bado unasoma.
Nilikuwa nasoma jinsi ambavyo Twaha kaanza pambano, kaanza kwa kasi kubwa sana. Amemsumbua kidogo ndugu yetu Ramabulu na anaendelea.
Twaha Kiduku anaamsha maelfu ya Tanzania walioko uwanja wa Uhuru kwa kupeleka ngumi mfululizo, lakini bado kuna utulivu mkubwa sana kwa Francis Ramabulu. Pamoja na kupa mashambulizi yote, haonekani kutetereka, bado anaonekana njano. Tayari amepata support nyingi ya kwamba raundi ya kwanza anaongoza yeye. Ramabulu sasa mnamuona naye akichungulia, anaangalia, amekula moja ya kidevu pale pale alipoinama, ndio pale pale alipokwenda, anaweka goti lake, anasikilizia akiwa anatumia professionalism kabisa, badala ya kuinuka kwa papara, kachukua nafasi yake, goti likiwa chini ili asipoteze timing. Twaha anapeleka ngumi nyingine tena, Ramabulu anamwangalia Twaha, hataki kuachia. Twaha anakwenda, hataki kumpa chansi.
Asimpe chance, asimpe chance.
Twaha anakwenda, hataki kumpa muda.
Asimpe muda, asimpe chance.
Ramabulu anajaribu kuchukua cha urembo, Palasa anaambia pia achia.
Asimpe muda.
Twaha Kiduku anapeleka ngumi mfululizo tumboni, kichwani, anamuondoa, hataki akae naye karibu kabisa, na unapoweza kuona ni kwamba mashabiki hao wanapiga makelele ikifanya vitu vyake. Jimmy,
Yani hapa sasa hivi ni Twaha tu atulie, maamuzi yako mikononi mwake sasa hivi. Naona kwamba ndugu yetu kutoka South Africa Ramabulu kidogo ameanza kuchoka choka na zile ngumi zimetoa madhara makubwa sana. Kwa hiyo Twaha tulie tu kidogo,
tuonyeshe kile ambacho tunacho na kupata sifa, na sidhani kama mheshimiwa anaangalia sasa hivi Twaha akipoteza, Jimmy, inakuwaje?
Mimi ninachosema, yani kama anavyosema rais wetu, ni kupiga kweli kweli. Ukipata muda piga kweli kweli. Na ndio anachofanya Kiduku. Kiduku kwa kweli sasa hivi hata mimi ananifurahisha. Anapiga.
kuwa ameshajiandaa na mchezo huu, nadhani rematch atakuwa bora kidogo, atakuwa bora zaidi kuliko hali yake ilivyo sasa hivi.
Na Matumla, nini ambacho umekiona kwa Twaha Kiduku ambacho kwa kilichompa ushindi, lakini nini anapaswa kukifanya ili asiwe anapoteza zile target zake?
Kwa kweli Twaha ni boxer mwenye pressure, lakini pressure yake bado hajapangilia sawa sawa. Hajapangilia sawa sawa, anatakiwa apige target, apate target, sio ngumi zinapita hewani. Amepiga vizuri ndio, amemaliza mchezo vizuri, lakini mimi nataka ajifunze kupiga target.
Twaha Kiduku.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.